Kwa sababu unachinja chinja sana. Hizi ni wrong perceptions zinazalishwa katika jamii. Kuchinja ipo katika Uislamu na ni kitu bora, kama Mtume alivyotuambia, kumwaga damu ni kitu bora. Mtume mwenyewe sasa amechinja ngamia 65 katika riwaya kwa mkono wake, kisha ndio akamwelezea masahaba. Kwa hiyo kuchinja ni jambo kubwa kwa kadri Mungu alivyokujalia ule uwezo wa kuchinja, chinja. Na katika adha ndo sunna akadi zaidi, lakini siku za kawaida unao uwezo chinja. Wako watu ambao hawana uwezo wa kula nyama, wao maskini kila siku maharagwe, dagaa, kaji kaza kaza, tukapata mabroiler haya. Hata ile kuku wa kihalisi hampati, ghali, kuku wa kienyeji hampati, anampata ile broiler ambao makuku magonjwa ya maradhi. Kwa hiyo tujitahidi kwa na sunna kama hiyo kuipatiliza. Kwa hiyo anasema sahaba kwamba tulikuwa tukichinja pia vitu vya thamani zaidi katika kuchinja. Wakana sallallahu alaihi wasallam yalbisu burda habratu fi kulli idi, alikuwa akivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile burda yake, kitambaa kile cha fakhri, kenye uzuri kila Idi. Kwa hiyo na wewe kama una vitambaa vyako vizuri vizuri katika Idi, ndio sunna ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sunna ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku yetu ya nini, ya Idi. Sunna ya tano ni al-aklu qabla al-khuruj, kula kabla hujatoka kwenda kuswali swala ya Idi. Wal aklu min kaidi, katika Eid al-Adha, al-aklu min kaidi al-udhiya baada sala inakuwa afdal, na kabla hii katika fitri kula tende ndio inakuwa afdal. Ule tende kiasi wa witri 1, 3, 5, 9. Na pia kisayansi unapokula tende kwa njia ya witri, wamefanya research, wamediscover kwamba unapokula tende kwa njia ya witri pia una protection hata sihiri, hata ule uchawi unakinga. Yani ndio siri ya maneno ya Mtume au siri ya vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhimu ule tende kwa nini? Kwa witri. Na faida nyingi sana. Moja wapo pia inakuhifadhi wewe na watu, ukufanyia sihiri unakuwa protected. Kwa sababu gani? Una tabia ya kula tende kwa witri. Watu wanagundua maneno ya Mtume, wanafanya research, lakini min asaf shadidi wafanyao research sio kina Khatibu na Ali na Muhammad, na ndio mpaka inakuwa sababu nao wanasilimu, wakati jambo la ilmu ni jambo letu sisi. Kwa hiyo ile maneno ya Mtume tuyachukue, tusome katika njia ya reflecting, katika njia ya pondering, tafakur. Tukisoma kwa njia ya tafakur itatufikisha huko katika kuvumbua. Kwa hiyo pia nayo hiyo ulaji wa tende ndio unatakiwa. Kama hujapata basi kitu chochote cha sukari unatakiwa ule ili kabla ya kuswali. Sunna ya sita albukur li ghairi imam, kuwahi msikitini isipokuwa yule imam tu. Imam sunna yake achelewe. Ndio mara nyingine utakuta wale makhatibu chelewa chelewa. Sasa na ukiitwa jina la khatibu inakuathiri pia katika kuchelewa, kwa sababu wewe unataka unachelewa kwa maandalizi. Jamii inataka ipate kitu ambacho watastafidi. Kwa hiyo inatakiwa maandalizi. Ndio maana kwa wasuniwa imamu kwa achelewe, ajiandae, anawaambia nini waumini siku ya Idi, anawaambia nini waumini siku ya Jumaa. Yeye ndio maana amesuniwa kuchelewa, ajiandae na hilo. Lakini kwa wakati wetu ukichelewa tu inakuwa mushkila. Lakini sunna khatibu kuchelewa sio kuchelewa kupitisha ile wakati au kuchelewa katika time yake. Lakini asiokuwa yeye, asiokuwa imamu, asiokuwa khatibu, ni sunna kuwahi kwenda msikitini, tena ukatembea kwa sakina, sakina wal waqar, kwa utulivu. Sunna ya saba ni at-takbir. Sasa takbir lailatul Eid, zile siku za Eid, wayastamiru fil adha ila akhir yawm tashrik. Katika ile adha itaendelea mpaka zile siku zingine za kuanika nyama zile. Wa fil fitri ila an yakhruj imam alayhi salat. Bas katika Eid yetu ya fitri ambayo inakuja hii kesho kutwa, ambayo arja kuwa Jumamosi, arja kuwa Jumamosi. Ikiwa kabla ya hapo labda ni kufuata wenzetu waliotangulia, lakini kwa mji wetu inatarajiwa sana, yani geographically kwamba kutokuwa mwezi kuonekana Ijumaa, Alhamisi kuamkia Ijumaa utaonekana Ijumaa kuamkia Jumamosi. Lakini hizi ni tunasema ni hesabu za kiilmu. Allahu yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafanya lile ambalo alitakalo. Kwa hiyo takbira zipo kwa namna tofauti tofauti, lafudhi zake kama tunavyozoea sote, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamdu, Wengine wamezidisha swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote ni jambo la kheri, sio kwa maana kwamba ikishakuwa ni bid'a ndio maana yake haifai. Bid'a uangaliwa, man sanna sunnatan hasana falahu ajru wa ajru man amila bihi, yoyote mwenye kuanzisha jambo ambalo zuri. Hii ndio kaida ya Uislamu, mwenye kuanzisha jambo zuri. Hasa kuanzisha maana yake ni kitu bid'a, umekianzisha wewe, sema kinachukuliwa uzani kwamba hichi ni kizuri kwenye jamii yetu, hichi kina hakitoki katika sheria yetu, kinafaa kuendelezwa. Kwa hiyo pia wengine wakazidisha salatu ala nabii. Maana usije ukashangaa ukaenda sehemu nyingine inasomwa salatu nabii, sehemu nyingine haisomi salatu nabii, ukasema hawa itakuwa vipi? La, ni ikhtilafu, maulama wamepishana, hawa wamestihbabu kufanya hivi, hawa hawajastihbabu kufanya namna hii, na yote ni mambo ya fariyati. Haina haja Waislamu kupishana kwenye mambo ya fariyati, mambo ya matawi matawi tu, maadamu sisi tunataka tuwafikiane katika usul. Suna nyingineyo katika suna ya Idi ni kutoka kwenda katika swala ya Idi kwa njia nyingine na kurudi pia kwa njia nyingine, yaani utoke kwa njia ambayo ulikujia na urejee kwa njia ambayo sio nyingine. Hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya namna hiyo, na kama tulivyotangulia kusema kwamba inatakiwa tujitahidi kuwahi msikitini kuswali katika maeneo ambayo mazuri kama vile kwenye uwanja. Zamani kulikuwa kuna madesert wanaswali, isipokuwa labda kuna dharura ya mvua. Kama hivi sasa kipindi hicho katika mvua mvua, maana kuswali uwanjani ni adha na ile ni ibada itaka utulivu. Kwa hiyo inabidi misikiti iandaliwe kwa uzuri yenye nafasi, watu waje waswali swala kama hiyo. Sunna tisa, atahnia, kupeana kongowea, kupeana hongera, kuambiana ile barakallahu fikum taqabbalallahu Eid Said, kwa lafdhi yoyote itakuwa wewe imekuelekea kumkongoea mwenzio, kwa sababu imekuja nasi ya tamko maalum taqabbalallahu minna wa minkum. Makusudio sio dua tu, makusudio ni kupongezana, kwa sababu tumetoka kwenye ibada kubwa. Kwa hiyo ile siku ya Eid watu wanapewa jazaa, tunasema siku ya malipo, siku ya kupewa zawadi. Sasa inakuwaje basi Uislamu gani ambao usiokuwa na tafakur kwamba siku watu wapewa zawadi zao basi mtu umenuna tu? Inakuwaje namna? Yaani kuna mambo ukiyasikia unajua kabisa hapo Waislamu wameshikwa akili. Maana kuna mtu anakushikia akili zako mwenyewe huwezi ukatasarrufu chochote. Kuambiana taqabbal Allah, Eid Said, kullu am antum bi khair wa kadha. Hili ni jambo ambalo limepatikana kwa riwaya mbalimbali. Hata ukiona wewe kwamba riwaya hiyo haijathibiti kwako, kuna baadhi ya maana kwao imethibiti, imekuwa ni hadithi imani hasan, au imekuwa hadithi ni dhaifu ala darajati maqbul, hadithi ni dhaifu katika daraja makbula, daraja ambayo inakubalika. Kwa hiyo atahnia ni katika moja ya sunna za Eid. Yaqulu almuslim li akhihi taqabbal Allahu minna wa minka lima raa anna ashab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, katika riwaya au mapokezi ya Imam Ahmad bisanadin jayyid, katika Musnad Imam Ahmad amepokea riwaya ya kupongezana, ya kupeana hongera, ya kupeana congratulation katika Eid, kwa sababu tumetoka kwenye ibada kubwa. Ipo ukienda katika Musnad Imam Ahmad utaipata kwamba anna ashab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kanu idha iltaqa ba'dhum ba'd bi ba'd yawm al-Eid qalu taqabbal Allahu minna wa minkum, taqabbal Allahu minna wa minkum, kila mmoja anasema taqabbal Allahu minna wa minkum. Sasa hii ni jambo la kuonyesha kukongoeana. Inatakiwa tusizungumze jambo baya. Unapomwambia kwamba kulu antum bi khair, maana kumwambia nini? Si mwambie maana kila mwaka Mungu akujalie mwe khair. Eid Said bwana, hiyo Eid ya furaha ni yoyote katika taqabbal Allahu minna wa minkum, haijatoka katika jambo ambalo maana kuna watu wanataka ile neat kwamba ndio hivi hivi hivi. Sasa inakuwa kama umefungwa hivi akili yako, hukuwa na ufahamu katika ile jambo ni kitu gani, kwa sababu Mtume sasa katuambia, Mtume sasa katuambia hivi, katupa kaida kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mambo yafanyeni, Mwenyezi Mungu amekatazeni mambo yaacheni. Na kuna Mwenyezi Mungu ameyaacha mambo, hajayakataza, hajaamrisha. Sio kwamba amesahau. Riwaya kwamba sio kwamba Mwenyezi Mungu amefanya amesahau, bal afwa lakum, bali ni nini? Ni wepesi kwenu nyinyi mpate kufanya ni mambo kwa. Sasa inapokuja nas Lazima nasi tuitumikishe, tuitumie akili yetu katika kuieneza ile nafsi ili tufanye wepesi ya maisha yetu. Lakini unataka ubakie pale pale tu, basi kila kitu kitakuwa hakifai, hakifai, alafu wewe tukija kukuona unafanya, utafanya kwa njia ipi? Basi kwa wengine ndio haifai, kwa wengine inafaa. Hiyo ndio hivyo. Kwa kumalizia, swala inaswaliwa vipi? Salatul Eid inaswaliwa kwa sampuli kama ifuatavyo, kwamba tupokea ulama na sunna zilivyokuja kwamba salatul Eid unaiswali rakaa mbili kama kawaida, ina arkani na sunan na shuruti, miongoni mwapo kwamba inatakiwa iswaliwe jamaa, akhutubu imam baada ya kumaliza swala. Katika swala ataleta takbira 7 au 9 kwa baadhi ya kauli, rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili ataleta 5 kama tunavyoiswali siku zote, ni maarufu, ndio tunapita haraka haraka. Na khutba inajulikana, khutba baada ya Ijumaa watu wanatakiwa wakae wasikize khutba, ule ni ujumbe. Lakini kuna watu haraka haraka wanatoka khutba, na hasa ikiwa misikiti kutoka kwa Kiarabu ndio zaidi. Ule ni ujumbe siku ya Eid, nini tufanye, kukumbushana, jamani, tumetoka kwenye jambo kubwa, inabidi tukae vizuri, hii siku kubwa, siku hii ya jaza. Ukimwasi Mwenyezi Mungu siku kama hii ni hatari sana. Na khutba katika ibada zote ziko 10 katika ibada. Khutba mbili tu ndio zinafanyaje? Zinatangulia. Khutba 8 zote zinakuwa baada ya swala. Khutba mbili zitangulia ni khutba ya Ijumaa kama maarufu inajulikana, na khutba ya Arafa, yaumul Arafa inatangulia khutba kwanza, ndio watu kisha wanaswali. Lakini zilobaki zote khutba ya Eidain, kusuf, khutba istisqa, khutba ya Umm Sabi Dhulhijja, khutba ya Mina Nahri, khutba ya Yaum an-Nafr al-awwal, zote hizi kama 10 khutba zinazotolewa katika ibada zetu mbalimbali, mbili ndio kabla ya swala na 8 baada ya swala. Kwa hiyo imamu atakuwa khutubu kitu kitachoeleweka kwa jamii, kwa umma, ili wapate kupata sunna kama hiyo. Kwa hiyo itaswaliwa kwa raka mbili, kwamba watu watoke waende katika musalla, yukabiru imam kama tulivyoelezea, fi thania sita, katika riwaya 5. Mapokezi ya wanachuoni tofauti tofauti. Ya kwanza atafanya 9, ya pili atafanya 5, au ya kwanza atafanya 7, ya pili atafanya 5, kwa namna ilivyo. Kisha sunna ni kusoma sura zifuatazo. Anataka asome surati al-A'la na surati Ghashia. Kama Mungu akujalia mtu wa hifdhi, atakuwa usome surati Qaf, usome surati al-Qaf na pia suratu haijandhihirikia, kidhihirikia nitakutajia kwamba kuna sura za kusoma ni sunna, kama sio Waqia na zingineyo, kwamba ni sunna kusoma hiyo, lakini nyepesi ni kusoma sura zetu hizi ambazo ni Duha, nini, Sabbih isma rabbikal a'la nyingineyo. Hapa ndo kwa uchache na Ghashia. Hapa ndo kwa uchache kukumbushana masala yetu ya Idi. Inaweza kuwa kuna masala mengine mengi labda atadhihirika katika kuuliza au vipi, maana yake huwezi ukaeleza kila kitu, mjaribu kufupisha fupisha ili muda utosheleze, tuweze Mungu atupe taufiki tuingie katika ibada yetu ya Idi kwa njia nzuri. Allah akituafikia kesho tutakumbushana masala ya somo tatawwu, somo za sunna ambayo ikiwemo kubwa ni sita min Shawwal ambayo inaandamia baada ya Ramadhan, nayo ni sehemu kubwa ya kufanya ili tupate fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni mwa yastami'una qawla fa ahsana. Kuna swali lolote kuhusiana na hiyo ibada ya Idi?